Tunainuka, twainua mikono,
Sema Yesu astahili heshima. Father, we thank you, we bless your name. Thank you for the new beginning of the month of March. We thank you for this season. We thank you, Lord, your Father, that you are going to supply your needs according to our richness in glory. Speak to us, Lord. Minister to our hearts. We are eager, we are thirsty, Lord, to hear from you. Tubariki siku ya leo, Bwana. Asante kwa sababu ya wale wanatutazama. We are praying for impartation of the anointing direct in their heart. For in Jesus' mighty name we do pray. Amen and amen. Pigia tu Bwana makofi, mtu wa Mungu. Tukaribishe wale wanatutazama, piga tu makofi, shangilia. Alabada zekelebosha. Amen. God bless you so much. Thank you for making School of Wisdom to be part of you. And I know your life will never be the same again. This is where we receive the instruction from above. Na Bwana ni mwema. Amen. Last week we started a topic, excellency in ministry. Excellency in ministry, and we saw the life of Daniel, how he was a devoted man and he had an excellent spirit within him. Hallelujah. So tukasema excellence in ministry is more of excellence in character. Hallelujah. Excellence in the word of God. Excellence in prayer, in prayer life. As a leader, as a person, you need to have a strong altar of prayer in your life. Leaders must not be spiritual dry. It is dangerous for a leader to be spiritually dry. Excellence in worship. Excellence in worship. I think we were there. Excellence in worship. We need order during the worship. The way you plan your songs. Hallelujah. Ni kama tu vile mhubiri anapanga mahubiri yake. Hatuwezi sema haijalishi, Roho mwenyewe atatuongoza. Roho pia naye anataka ubora, anataka watu wakapate kuinua kiwango juu ya kuabudu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Now I want to go further today. Excellence in administration. Excellence in administration. Hapa ndio mahali sasa roho ya excellence. This is the heartbeat of the excellence ambayo watu wa Mungu as a ministry we need to have, and we thank God we have been doing this, na Bwana ni mwema. Amen. Excellence in administration, we are talking about proper records. Proper records. Lazima pakuweko na records nzuri. Lazima tujue, are we growing? Eh? Are we improving? Eh? What are the areas of our weakness? It is through a proper record. Wakati tunapoweka a good record, it will help us. So tukiangalia record pengine ya development from 20, tuseme 2020 as we are coming, tunaangalia kuna ups and down, tunaangalia which strategy are we going to use. Amen. Proper record is so important. Financial accountability. We must be accountable for every shilling. Kila pesa inaingia kwa huduma, lazima tupeane ripoti. Si wakati nakuuliza ripoti ya hii unakasirika. Bwana asifiwe. Mbona unauliza uliza pesa? No. Accountability. Bwana asifiwe.
Kuna wakati nilikuwa nauliza pesa za cell group, mtu anakasirika, but haitakani vile, inatakana unapeana record. Hii mwezi watu wametoa kiasi gani? Hii mwezi watu wametoa kiasi gani? That's why in our cell group tunaangalia, are we growing financially? Are we growing numerically? Sasa hizi vitu zote ndio inaonyesha kwamba are we growing in the spiritual area? Inaonyesha kwamba there is something that we need to do, na Bwana ni mwema. Sema amen. So financial accountability. Wakati naposema kama apostle, I will give 50,000. Je, inakuaga ni PR ama ni politics? Eh? Huwa inaonekana inashuka ama nasema alafu tunaitolea huku na gidii huku nyuma hivi alafu inaenda. Bwana asifiwe. So accountability it's important katika huduma. Number two, in excellence in administration, we are talking about organizing systems. We need to emphasize our system. And hapa ndio nilikuwa naongea juu ya church culture. Church culture with the leadership. If we have set a system kwamba tutakuwa hapa saa ngapi, tunakuwa hapa saa ngapi? Saa 1:30 mpaka saa ngapi? Mpaka saa 3 ni prayers. We should not break the system. Kama tunasema Tuesday tunakuwaga na prayer altar. Aita gani hiyo system ifungwe ati oh, tulipata watu watatu tukaona sasa hata hakunanga haja hiyo maombi. No, let us enforce our system. Kama tumesema Friday tuko na revival, lazima revival ikuweko. Bwana asifiwe. Hallelujah. Aseme amen. Nafikiri hii nilifundisha kwa leadership na ni ya maana sana. Clear leadership structure. Clear leadership structure. Sio kila mtu anafanya kila kitu. Lazima tujue baada ya ibada ni nani atahesabu sadaka. Eh? Si ndio? So hawezi pata mtu yeyote anahesabu, lazima pakuweko na hiyo. Lazima tujue ni nani anasimamia Sunday school, ni nani anasimamia ushering, ni nani ni wa praise and worship, ni nani ako katika apostolic, ni nani ako katika deacon roles. Those are very important. They must be clear wanafika wapi mpaka wapi. Aseme amen. Na nafikiri hiyo nilieleza kwa leadership, but it's so important. Spiritual does not mean disorganization. When we are spiritual, it doesn't mean that we need to allow confusion. No, we can be spiritual but well organized. Daniel was spiritual, but he had an excellent spirit. Sema amen. Hallelujah. Atiwacha tu roho mwenyewe atawale. No. Roho is not an author of confusion, but he is here to help us. Na Bwana ni mwema. Excellence in serving people. Excellence in serving people. Vile tunahudumia watu inamata sana. Na wakati tunapoongea juu ya serving people, we are talking about follow-ups of new believers. Do we follow our new members? Wale ambao wanatufuata, washirika wapya. Nimegundua kwa Facebook kuna my follower anaitwa Onyancha. He's always there. He's always there. So follow up is so important for new converts, for new members. Kuna watu ambao wanatakaga wajue kama wanapendwa, wanatakanga wajue kama wako recognized. So baada ya kumkaribisha Jumapili, tunamkaribisha katikati ya midweek service, tunamkaribisha, tunamuinvolve katika system zetu kwa men fellowship, women's fellowship, youth departments, Na inakuwa ni ya maana sana. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Asalamia mwenzako, mwambie we are going to improve in follow-ups. We need to follow people. People are important. Our business is about people. Sema amen. Hallelujah. Caring for members. Do we care? Do you have a loving heart? Do we care? Mtu amekosa Jumapili tatu, kwa nini tusimtembelee na upendo, tujue ni nini inaendelea kwa maisha yake? So caring is important as we are following up new members. Also the old members wanahitaji wakapate kutiwa moyo, na Bwana ni mwema. Amen. Counseling with wisdom. Hallelujah. Counseling with wisdom. Kuna watu ambao wanahitaji tu kupewa mashauri na hekima. There are people you need to approach them with wisdom. Kuna watu ambao wanakuanga more defensive. Wameumizwa kwa maisha yao, so wanakuanga tayari kujitetea. Wanakuanga wameweka wall ya kujilinda, lakini we need to approach them with wisdom. That's why we are in class of wisdom, school of wisdom. Sema amen. Responding with passion. Responding with passion. Responding with passion. Jesus was moved with passion. Yesu kila mahali alikuwa anasema na akamwonea huruma akamponya. Akamwonea hali venye huyo mtu alivyokuwa, akamwombea. So we need to organize our heart. Wacha roho yetu ikuwe na nafasi ya huruma. And, amen. Biblia inasema blessed are the meek. Blessed are the, I want to speak about compassion. Blessed are the merciful, they shall be. Okay. Yeah. Here in Matthew 7:7. The blessed are the poor in heart. Kuna wale ambao wenye huruma. Blessed are the merciful, they shall obtain mercy. Heri wenye huruma, kwa maana watapokea nini? Huruma, watahurumiwa. Na ni ya maana sana wakati tunaposema vile, na Bwana mwema. Amen. Can we move further? Hallelujah. Tusonge watu ya Mungu. We are speaking excellence in ministry. Now, tuko namba ngapi mtu wa Mungu? Are we number one?
Proper records.
Number one, tunaanzia juu. Not for today, from
last week.
Character and integrity. Aha, tusonge. Excellence in the word. Excellence in prayer life. Okay. Excellence in worship and service. Aha, tusonge. Number 5, excellence in administration, ambayo tumekuwa tukifanya. Now number 6. Number 6, mtu wa Mungu. Number 6. Oh my God, ibada ya leo ni very powerful. We thank God.
Oh yes.
Excellence in serving people. Ndio tumesoma, nafikiri tumesema pastor hajaishika hiyo. Excellence in serving people, follow up for new believers, caring for members, counseling with wisdom, responding with passion, inakuwa ya maana.
Yes. Amen.
Now let's go to number 7.
Yes.
Number 7, we are speaking about the enemies of excellency. The enemies of excellence. One of the enemies of excellence is poor preparation. Huwa hatukui tumejiandaa, tunapatwa tu na mambo. Oh, leo ndio nini? Oh. We need to plan ahead of time.
We need to plan ahead of time.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
So tusikuwe tunakuwa overtaken by events.
Amen.
Mwezi wa tatu, it is a prophetic, it's an apostolic march. Isipite hiyo that hii mwezi. Mwezi wa nne we have program for the seminars of women na mambo mengine. Mwezi wa tano, the end of what? The end of project. The end of project. Mwezi wa sita, oh my God. Mwezi wa sita ni nini, pastor? Amesahau anniversary. Mwezi wa saba leaders seminar. Hallelujah. Mwezi wa sita ni anniversary. Sema amen.
Amen.
So poor preparation ni one of the enemies of excellence. Another enemies of excellence is laziness. Uzembe. Wow. Karibu sana. Laziness.
Oh yes.
People are lazy.
Yeah.
Mpaka wasukumwe. Sasa tumekuweka kwa head of department, tena tunatakana tena tukusukume. Yaani ni kama tunafanya kazi mara mbili, tumekuweka tena tukusaidie hiyo kazi, tena tufanye hiyo kazi. Hapana. So laziness is an enemy.
Yes.
Na laziness, Bible imepigana na imeongea juu ya laziness sana. Utapata kwamba leo wakati kuna baridi hivi, kuna watu hawezi kuja because of laziness.
Oh yes.
Wanapenda blanketi. Na huwezi lala the entire day. Mungu atusaidie. Sema Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
We must be aggressive.
Oh yes.
Lazima tutokezee. Lazima tukatalie kwa system. We have to build the right culture.
Amen.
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 But ninaona kwamba this year we are doing well. We thank God for that.
Hallelujah.
Na Bwana ni mwaminifu. Si ujipigie makofi mwaka huu.
Amen.
Amen. Another enemy of excellence is familiarity with the holy things. Familiarity with the holy things. Yaani umezoea maombi, umezoea ibada, umezoea Holy Communion, umezoea anointing service, umezoea, my God, mahubiri, umezoea, yani umezoea vitu vya kiroho. You are not serious. Umezoea either unatoa ama hutoi, iko tu sawa. Mungu atusaidie tusizoee vitu vitakatifu.
Amen.
Tusizoee vitu vitakatifu.
Amen.
We should work our salvation with fear and trembling.
Amen.
As we are serving God, we are not serving man.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
God is watching on our service. Amen.
Amen.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
So lazima tukue na hofu ya Mungu. Tusiimbe tu kwa sababu ya kuimba, kwa sababu we know hii Sunday tutaweza imba Kiingereza yote, hii ingine tutachapa inaitwa tradition service ama culture service. So tunapiga Kikuyu yote, tunapiga Kiluhya yote, tunachanganya Kijaluo hivi, tunamalizia Kikamba. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. So it is important that we should have the awe of God. We should have the fear of God in everything that we do. Lazima tukuwe na uungu. Lazima tukuwe na hofu ya Mungu.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Si nilikwambia Bwana aliniambia nikujege hapa ibada yangu ya 5.
Yes.
Na ninakuwa very faithful. Ninakuja.
Yes.
Najituma. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ananiangalia, but it is because sitaki nizoee madhabahu. I can preach through experience. I've been preaching for 23 years. So ninaweza chukua notes ya miaka 10 huko nyuma na naitumia tu, hata sihitaji kuomba, sihitaji kufanya vitu, but because I'm not serving people, I'm serving God. Lazima pakuweko na the fear of God.
Amen.
Familiarity with holy things. Familiarity with holy things.
Hallelujah.
Familiarity with holy things.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hata Mungu hataki umzoee. Halo?
Amen.
Unajua anasema usitaje, usiape jina la Bwana bure bure. Tio, haki ya Mungu kai. Na hata hakuna kitu ya maana unaapa nayo. Anasema usiabuse jina yangu, tusizoeane. Bwana asifiwe.
Amen.
Are we here?
Oh yes.
Tuko hapa?
Oh yes.
Tuko hapa?
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Enemies of excellence. Pride, kiburi. God opposes the pride. He gives grace to the meek. Mungu anapinga wenye kiburi. Hii kitu haitaki kiburi, inahitaji kunyenyekea. The more you go down, the more God is using you. He gives grace to the meek. Anaachilia neema kwa wanyenyekevu.
Amen.
Kuna watu ambaye hawawezi pewa order na mtu ambaye ako chini yake, ama anaangalia huyu, nawezaje pokea order ya Sami au eh? Unajua mimi ni nani? We know, but hiyo vitu yote ndio unaonaga kanisa ina stairs. Ukipanda stairs hivi, hizo vitu unaanza kuachia pale, unakuwa mwanafunzi katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Ndio unaona praise team wakisema inua mikono, wewe unaangalia hivi. Tuinue, tuinue. Ama inaendaga aje?
Yes.
Yes. Sasa wanasema mkimaliza hiyo munipatie program ya ibada niongoze. No. No. Kiburi huwa inaleta shida.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Enemies of excellence, carelessness. Carelessness kwa Kiswahili ni nini? Deacon, inaitwa nini careless? Eh? Sijaishika vizuri. Ati nini?
Utepetevu.
Utepetevu.
Yes.
Carelessness. Carelessness ni maisha yenye haina adabu. Ni maisha ambayo haina formula.
Oh yes.
Carelessness in our speech. Vile unaongea haujali.
Oh yes.
Unaweza ongea anything. Mi nimeona kuna watu ambao huwa wanadanganya watu kupitia jina yangu. Eh? Unajua apostle amesema lazima ikue hivi. Na unaona tu ni uongo. Kuna mwingine akadanganyana akasema, unajua leo tumesomewa sana kwa ibada. Tumesomewa kwa ibada na tumeambiwa tusiende kwa nyumba yako. Hiyo nyumba yako iko na laana kubwa sana. Sasa jameni, ilisemwa kwa ibada gani? Usijaribu kuaffirm your words with authority.
Oh yes.
Usitumie jina la mtu wa Mungu kama rubber stamp.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tuchunge ile kulegea legea.
Yes.
Carelessness. Listen to this. Excellence dies where discipline dies. Excellence dies where discipline dies. Mahali nidhamu inakosekana. Oh my God. Iko juu. Mahali nidhamu inakosekana, ndio mahali the spirit of excellence huwa inakufia.
Oh yes.
So discipline is essential.
Oh yes.
Ndio tunaitwa disciples, discipline followers. Tunaitwa ongeza besi, tunaitwa wafuasi. Lazima tukue, we must be Christ like. We are called Christian.
Bana, best, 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 best. Hallelujah.
Amen.
So lazima tukue na picha ya Kristo. Mungu tu akituona anaona Kristo ndani mwetu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Good. Anaona Kristo ndani mwetu. Lazima urepresent Christ well.
Oh yes.
So excellence dies where discipline dies. Na mwalimu alikuwa anatuambia kwamba tukiwa shule, the indisciplined pupil ama student hawawezi faulu. Sijui walikuwa wanajua aje. Alikuwa anasema huyu hata kama ni mwerevu hakuna mahali anaenda. Na ilikuwa inafanyika vile. Leo ninaomba tukue na discipline of time, discipline all round, all round, all round.
Amen. Amen.
Asema amen.
Amen.
How to cultivate excellency. Jinsi ya kutembea katika ubora. Number one, develop daily discipline. Develop daily discipline. Lazima kukuweko na tabia ambao unaikuza kila siku. Kila siku. Kila siku. Kila siku. Nikuonyeshe mfano. Kuna discipline niko naifanya, inaitwa 150 days challenge. This is a discipline that I am putting to myself. I'm reading the book of Psalms, a chapter a day. The book of Psalms iko mpaka 150, a chapter a day. And there is a prayer that I am praying towards that. So when I read a chapter a day, kila siku, ni kama mtu ambaye ako na ugonjwa ya TB. Ukiruka tu tembe moja, unarudia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unafanya hiyo challenge, daily discipline. Daily discipline. Either nimehubiri leo ama sijahubiri, lazima nipitie hiyo. Na lazima niombe. Na nina masaa ya kuomba. The time of prayer. Na sometimes inakataa, but I push myself. I push myself.
Amen.
Ni kweli ninaweza soma Biblia yote, but kuna area ambayo ninataka to develop myself. Sema amen.
Amen.
Au umeipata mtu wa Mungu?
Oh yes.
Sema daily discipline.
Daily discipline.
Ni makosa mwimbaji akuje hapa Saturday ndiye anafanya mazoezi. Anatakana unaanza Monday, kuna wimbo unaanza kuachilia kwa anga. Unaimba tu, unaimba tu, unaimba, unaimba, unaimba. Sasa ukifika Saturday unasema kuna wimbo imekuwa ikiflow. Na by the way, God is so faithful. Ama Roho wa Mungu ni mwaminifu. Huwa anapeanaga message kila wiki.
Hallelujah.
Either wewe ni mhubiri ama wewe ni mwimbaji ama chochote. Roho huwa anapeana message.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kila mwezi Mungu ananipatiaga the topic ya kuhubiri. So mimi ni kuandaa tu, nasikia tu, this is the time for this, na unafuatana nayo. Sema amen.
Amen.
Train your team regularly. Train your team regularly. Lazima tukuweko na training kila wakati. Kila wakati. Baada ya miezi ngapi tunaitana, tunasema tulisemaje? Tunarudia, we refresh ourselves. We impart new things. Na inakuwa ya maana sana.
Amen.
Oh, mimi naona ikifanyika.
Amen.
Set a clear standard, so important. Weka kiwango ambayo inahitajika na ni ya maana sana. In this church I have set a standard whereby ahubiri tu ati haijalishi, hapa inajalisha. You must preach with the notes. You must train people, na ni ya maana sana wakati tunapofanya vile.
Amen. Amen.
My God. Invest accountability. Depend on the Holy Spirit. Tegemea Roho wa Mungu. Licha ya kwamba tunajipanga, Kuna nafasi ya Roho wa Mungu. Depend on the Holy Spirit. Kama vile nimekuambia, Roho wa Mungu huwa anapeana message kila wiki kwa kila mmoja.
Oh, yes.
Depend on the Holy Spirit. Hata kwa ile kitu ambayo unajua, Hata kwa ile kazi ambayo unajua kufanya, unauliza Roho wa Bwana, niifanye vipi wiki hii? Roho wa Bwana, ninakuhitaji. Oh my God. Bure utakuwa unafanya vitu kawaida. Leo tunatangaza tunakutegemea Roho wa Mungu.
Amen.
Inua mkono juu, sema Roho wa Bwana, ninakutegemea.
Holy Spirit, ninakutegemea.
I need you more in my life.
Need you more in my life.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus the Christ.
Amen. Daniel had the spirit of excellency.
Excellent.
Nasikia kumaliza hii na inakuwa ya maana sana. Key principles of excellency. I can say excellence is not about impressing people. It is about honoring God. Excellence si ile ubora vile tunapanga vitu peke yake. Watu wanasema wow, that church, that is good, but we need to impress God. Our priority, it is to honor God more than people. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
I am releasing the spirit of Daniel in this place.
I receive it.
I declare the spirit of excellency in you in the name of Jesus.
Amen.
I release the spirit of Joseph in our lives in the name of Jesus.
I receive it.
I release the spirit of Solomon in our life in the name of Jesus.
I receive it.
I release the devotion of David in your life in the name of Jesus.
I receive it. Amen.
Sema amen and amen.
Amen.
Si Mungu akubariki siku ya leo.
Amen.
Si Bwana akushangaze.
Amen.
Tunaomba hii roho ianze kufanya kazi kwa maisha yako.
Amen.
Simama kwa miguu yako, ambia Bwana, ninapokea the spirit of excellence, excellence in ministry, excellence in serving you. Just raise your hand before the Lord.
Father, we thank you for this time in the name of Jesus Christ.
Ambia tu Bwana asante. Daddy, tunakupenda, tunakutukuza.
Give you the glory.
Pokea sifa, asante kwa sababu ya kile unafanya. Hakuna kama wewe. Oh, pokea sifa, pokea utukufu. Oh, tunakupenda, tunakuamini, tunakutukuza. Karibu ndani ya mioyo yetu Bwana. Sema neno moja na maisha yetu itapona katika jina la Yesu.
Asante.
Tunakupenda, tunakuinua.